Hiyo message, kuna message ilikuwa inasema Sandra anaambia pastor, cause we always go on a service on a Wednesday. So on a Wednesday when you're done, Sandra alikuwa anapatana na pastor. Pastor alikuwa anakuja kwako, like I don't know what they do, sijui anasema anakuja kumhubiria or what, but the message niliona exactly kwenda juu ilikuwanga Cindy anamwambia ati akuje after service. Yeah.
Vitu kama hizo.
Yeah. How comes ana cheat umse wake na pastor pasi, like hiyo ni nini seriously? So nilimpigia nikamwambia your wife was doing this and this, unaona, but hakuwa ananiamini, ananiambia ati kama namtaka nimwambie, unaona. So nili had to like
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Watu wangu, ni siku nyingine njema, tunarudishia Mwenyezi Mungu shukran kabla ya chochote. Na hapa tulipo hapa sijajua ni vizuri sana ni wapi, lakini nimeletwa hapa na wageni ambao niko nao hapa. Hapa niko na rafiki yangu. Rafiki yangu ako na rafiki yake pia wameandamana hapa. Wamenipigia simu ya ghafla wakaniambia kwamba wangependa sana tuweze kupatana. Ni kama ni kitu imekuja tu ghafla. Ningependa niwapee nafasi ili waweze kujiintroduce, watuambie wanaitwa nani na wametafuta Binai kwa nini. Ya, ukoaje bro?
Niko fiti sana. Kwa majina naitwa Omondi. Nimefurahi sana kupatana na wewe.
Asante.
Imekuwa siku mingi sana.
Sana.
Nimekuwa nikiona mtandao YouTube, kazi umekuwa ukifanya, nashukuru sana kabisa kabisa.
Asante sana bro.
Sikuwahi jua nitapatana naye kwa leo.
Ndio huyu mimi sasa.
Kunaendeleaje, kazi ikoaje?
Kazi kupambana pole pole. Tunashukuru Mungu.
Sasa leo naomba tu kitu moja utanisaidia.
Kwa hai.
Ndio niamini kweli kazi unafanyanga ni hakika.
Haina shida bro. Ni sister yako huyu?
Sasa huyu ni mshirika wangu, tumekuwa tukienda naye pamoja kanisa moja. Kwa majina namjua kama Mary.
Oh, Mary. Mary uko aje?
Niko poa.
Ni ukweli unaitwa Mary?
Hey, naitwa Mary.
Unaitwa Mary. Kwa hivyo ni mshirika wa nani?
Omondi.
Omondi. Okay. Omondi, unaweza nielezea bro, juu ulinipigia simu ya ghafla ukaniambia kwamba Binai ningependa tuweze kupatana. Ya, ndo mimi niko hapa. Unielezee labda watu wajue pia ni nini imefanya ukatafuta Binai, tusaidiana namna gani tafadhali.
Kweli. Unajua kitu moja Binai, sharing is caring. Hakuna haja niweke kitu kwa moyo na mimi pale niko kazini. Unajua kazini huwezi focus pande pawili. Lazima ufocus pande moja. Sasa mimi nilipata ujumbe kutoka kwa Mary wakati nikiwa kazini. Ikabidi nimesukumana na mkutano niweke kando. Nisikie Mary ananiambia aje. Ghafla bin vu ananielekeza kwamba bibi yangu yule nimemtoa mbali. Hata siwezi amini. Pasta na pasta wa kanisa yetu. Sikuamini kwanza. Nikakata simu. Nikaja baadaye nikampigia, Mary ulikuwa unasema aje? Ndo akanielekeza kwamba pasta wangu anaitwa Pastor James ana ushirikiano na bibi yangu anaitwa Sandra. Nikaona leo wacha nifike niandamane moja kwa moja na wewe nikutafute ndo twende tuamini kama ni ukweli. Ndio.
Alikwambia lini?
Aliambia jana, jana usiku.
Jana.
Sasa mimi nafanya kazi Nakuru. Before Nakuru nimekuwa UK, ndo nikakuja nikaja Nakuru. Nakuru nimekaa kwa muda, ndo nikaona distance si mbali sana, naweza kusafiri kwa usiku niweze kufika.
So kwa hivyo umekuwa Nakuru, umetoka Nakuru ukikuja hapa saa hizi.
Ndio, nimetoka Nakuru.
Na UK ulikuwa muda gani bro?
UK nimekuwa kwa 5 years.
5 years.
Yeah, 5 years ndio.
Okay.
Yeah.
So Nakuru umekuwa pia kazi bado?
Nakuru pia nimekuwa kazi nikiangalia mashamba vile imeendelea. Najua huko pia nimepata tenda ya kushughulikia mashamba fulani na kuweka yaani ukulima kidogo kidogo hapa na pale. Ndio.
So kwa hivyo Omondi, mahali umetuleta hapa ni kwako?
Hapa ni kwangu, hata vile unapaona, hii hata sijaanza hivi juzi, nimeteseka sana kwa muda mrefu sana.
Okay.
Sijalala, sijakuwa nikilala, hospitali kichwa kuuma, ndio niweze kufika hapa pale niko. Nimetoka mbali vile unaniona.
Congratulations hata kama kuna challenge bro. Unajua rika kama yako hivi mtu kukua na mali kama hapa ni noma sana.
Ndio naitwa kuwa mwanaume. Unajua mwanaume hawezi pata ati unakuja from direct from scratch.
Kabisa.
Lazima uanze pahali. Na vile nimeanza hivi, siwezi kufa moyo.
Sasa Omondi, nikuulize hii maneno unaniambia ya pastor, wewe ulielezewa na mshirika wako mwenye nasema anaitwa Mary hapa.
Ndio Mary.
Alikupigia simu lini?
Alinipigia simu jana usiku.
Jana usiku.
Wakati nilikuwa nimeshatoka meeting naelekea chumbani, nile ati angalau nipumzike kidogo, lakini nikaona ni mshirika wangu wa kanisa, singeweza kulenga.
Okay.
Ingalau nilikuwa nimecheka, nilikuwa nimechoka, sorry. Ndio.
Okay. Mary, Wewe ndio ulipigia Omondi simu ukimwelezea mambo ya pastor na bibi yake.
Eh, ni mimi.
Ilikuwa namna gani? Tuelezee tafadhali, kwa sababu labda Omondi bado hajaelewa kitu inaendelea vizuri. Sasa wewe ndio unaweza tuelezea.
So tulikuwa kanisa na Sunday, Sandra. After service tukawa tunapiga picha kama magirl dems, unaona. So in the process a message popped, unaona. So niliona imeandika aje Pastor James. Sasa nikakuwa curious like Pastor James na tuko kanisa, okay. I had to open the message. So kufungua hiyo message nikaona Pastor James amemtext and it was a kind of weird message. So nilikuwa najifanya nampiga picha but I was going through the messages. Kupitia messages wa okay, saying the truth, hizo message ilikuwa mbaya. That's why like I had to call him nimuinform what's going on, unaona. So mimi nikaangalia hizo message and after kumaliza kuzipitia I was so shocked cause sikuwa naweza tarajia Pastor James anaweza stand that low kulala na mshirika wake, unaona.
Unamaanisha nini ukisema kulala na mshirika wake?
Yeah, the messages zilikuwanga hapo. Like they have an affair na si ati wameanza tuseme leo ama ni jana, ni kitu iko inakaa iko wanaendelezea, unaona. So hiyo message nilisoma, after kuisoma I had to delete it ndo asijue kama alitumiwa message.
Kama umeona.
So nilidelete, nikamaliza, nikampiga picha, then we went home. I had to call him ni inform whatever I saw, unaona, cause ni mtu mzuri, like this is a great man, ametusaidia kwa kanisa, ametujengea, anatuanga pesa kanisa. So I felt bad hata kama Sandra is my friend, nilifeel vibaya cause like how comes ana cheat umse wake na pastor pasi, like hiyo ni nini seriously? So nilimpigia nikamwambia your wife was doing this and this, unaona. But hakuwa ananiamini, ananiambia ati kama namtaka nimwambie, unaona. So nili had to like kumprove wrong, nikamwambia hakuje since hiyo message ilikuwa inasema wanafaa wameet leo saa 8.
Saa 8.
Yeah.
Ambayo ni Masai.
Hii masaa. So that's why nilimwambia akuje saa 8 tupate hapa, akuje confirm, asiseme ati namdanganya.
Okay.
Yeah.
Hey. Uko sawa kwamba wewe uko sure kwamba uliona ni namba ya pastor na alikuwa anaongea na yeye?
Yeah. Eh, ni pastor. Alikuwa amemsave Pastor James. Yeah.
Namba ya Pastor James uko nayo?
Yeah, niko nayo.
Uko nayo. Mimi hizo messages zilikuwa zinaongelea nini?
Guys, sema tunataka kusikia zilikuwa zinaongelea nini? Okay, it's so bad.
Juu umesema walifanya this, this and that. Labda walikuwa wanapika, hatujui this, this and that ni nini. Nataka exact words.
Juu nimesikia hapa nani Maria akiongelea mambo ya labda kulala na nani na mke wako. Hiyo kitu message kama uliona hapo ndani?
Yeah, iko.
Kwa hivyo ulipitia hizo message tu zote.
James, yeah, nilipitia but not all of them cause
Na walikuwa wanalala wapi? Kwa precise.
kwako.
Kwangu.
Eh, kwako. Hiyo message, kuna message ilikuwa inasema Sandra anaambia pastor cause we always go on a service on a Wednesday. So on a Wednesday when you're done, Sandra walikuwa wanapatana na pastor. Pastor alikuwa anakuja kwako, like I don't know what they do. Sijui anajisema anakuja kumhubiria or what, but the message niliona exactly kwenda juu ilikuwanga Cindy anamwambia ati akuje after service. Yeah.
Kitu kama hiyo.
Yeah. I saw them. But nile tu mwenye nilikuwa napiga picha Sandra, like alikuanga so nini suspicious, ako like unanipiga picha? I was like yeah, anakupiga picha. So I had to stop, niachane tu nayo nikuje nikwambie whatever I saw, cause that was so bad. Yeah.
Seeing is believing. Acha leo nikupatie benefit of doubt. Kwa sababu siwezi nazunguka karibu dunia mzima kutafuta, lakini bibi yangu aliyekubali kunichukua pamoja na mtoto mwenye si wake.
Kwa hivyo uko na mtoto?
Niko na mtoto.
Huyu mtoto ako hapa ama ako hapa?
Mtoto ako hapa?
Ni mtoto umezaa na yeye?
Ilibidi hapana, nimezaa na bibi mwingine.
Oh.
Sasa huyu bibi aliniacha kwa sababu sikuwa na chochote.
Na huyu bibi? Oh, uko na do hiyo time?
Sikuwa na do. Nilikuwa naomba kwa streets, mkate naenda naomba jirani, sukari, chochote.
Ndio ukakuja ukafanikiwa ukaenda UK.
Kweli. Ni maombi tu ya Mungu, tukafanikiwa.
Nikaingia ughaibuni, ndo nikapata viwanja pale na hapa na pale Nakuru, ndo nikapata namna.
Na hiyo inaweza kuwa ni kitu mbaya kama kweli pastor unasema hivyo.
Si kitu mbaya, ni mbaya.
It's bad by the way.
It's bad.
Yeah.
Ama inaweza kuwa labda wewe una overthink. Labda unajua wanawake wenye wana cheat, mimi naweza kuambia hivi, unaweza pata labda alisave mtu pastor. Na akipiga labda wakati alikuwa na bwana yake, bwana yake ajue ni pastor anapiga, labda ni mtu mwingine mwenye sio pastor.
Ni pastor cause I have the number.
Uko na namba.
Yeah, niliona hiyo namba na nikaona niko na hiyo namba. So ni pastor wa kanisa yetu.
Hey.
Let us just confirm because I'm very sure wako hapa ndani. Cause tumetoka church.
So kwa hivyo walisema wanafaa kumeet. Wewe uliona message ikiongelea kwamba wanafaa kumeet leo. Hivyo ndio umesema.
Yeah, wanafaa kumeet leo saa 8.
Hii saa 8 hii masaa.
Na tumetoka kanisa, Mary hadi like vile tunatembeanga na yeye leo ameniambia anaharakisha nenda home. Unaona? Na pia pasi pia ametoka haraka.
Amekuharakisha kwa leo peke yake ama kuna siku zingine pia amekuharakisha amekutoka hivyo?
Leo amenitoka hadi sija notice vile amenitoka kabisa.
Kwa hivyo leo umekuwa kanisani.
Leo tumekuwa church. So hadi nimetoka church.
Na leo ni siku gani umekuwa kanisani? Umekuwa na meeting ama nini?
Ah, service tu.
For service tu.
Eh.
Eh. Pastor alikuwa kwa hiyo time alikuwa.
Yeah, alikuwa.
Na mwenyewe nani huyo bibi yake pia alikuwa.
Yeah, alikuwa.
Alikuwa.
Yeah, alikuwa.
Eh.
Siamini.
Hmm?
Siamini.
Umejaribu kumpigia?
Nimejaribu kumpigia, nimejaribu kumtext.
Mm.
Eh. Haionyeshi.
Anakuambia kwa service.
Aliniambia kwa service, haionyeshi hata amepata message.
Mm.
Eh, inaenda tu.
Bro, huyu mwanamke umekaa naye kwa muda gani?
Nimekaa naye 4 years.
4 years.
Nimekaa naye 4 years.
Mm.
Ndio. Imagine 4 years.
Mm.
Hii last minute wanakuja kunitenda mambo kama haya.
Wewe ushawahi mpata akikucheat ama ushawahi pata akikucheat?
Wanaume wanataka, wanawake wanataka. Sijawahi, nakwanga nimemwamini kabisa.
Mm. Na hapa wewe unarudi baada ya muda gani bro?
Tuseme kitu kama 2 months, 2 months nakuja ama naweza pop in kama kuna likizo.
2 months. Mm. Mm. Hiyo kanisa bado upo unashiriki huko?
Hapo hapo tu nashiriki nikiwa Nairobi.
Mm.
Ndio.
Nimesikia ukisema kwamba kuna vitu zenye Mundi aliwafanyia hapo kanisani mingi. Unaweza tutajia ni nini? Ama yeye mwenyewe atutajie? Ama sio vitu za sasa hivi?
Kenye uliona.
Eh.
Okay, kenye alikuwa anatuma hadi kama hayuko kanisa, bibi yake pia alikuwa analeta, unaona?
Mm. Okay. Mm.
So alikuwa anatumanga tunajenga kanisa, unaona?
Mm. Mm.
Na pia alikuwa anatuma pesa za kujenga kanisa, pia like alikuwa ametoa mingi sana kwa kanisa.
Mm. Okay. Mm.
Cause every time kwa unasikia pesa anasema Monde ameleta hii, amefanya hii.
Mm. Mm. Mm.
So amefanya mingi for what I know.
Mm. Mm.
And it's so bad kuna rafiki yangu, hata kama Sandra ni rafiki yangu, ni vibaya sana kufanya bwanake hivi.
Mm. Fanya hivyo bwana.
Cause ameng'ang'ana sana kwa hiyo kanisa na mwenye anang'ang'ania ndio anacheza na bibi yake.
Mm.
Ni mbaya by the way.
Mbaya. So tufanye aje bro?
Si ni mbaya kabisa.
Tunaweza ingia tukaangalia kama tutawapata?
Very fast.
Mm.
Tuingie.
Tuingie tuone. Tusipoteze muda, tuhakikishe kama kweli ni ukweli ama.
Ndio.
Bro, naona ulitia bidii sana.
Sana. Karibuni.
Kama ni ukweli ni kitu inasemekana bro, nyumba inakaa vizuri sana.
Kweli.
Congratulations bro.
Asante sana.
Nyumba inakaa vizuri. Merusha ifika hapa?
Nishaifika.
Shaifika.
Eh.
Nyumba inakaa vizuri sana bro. Hii bana.
Hii ni mambo ya Mungu, si rahisi.
Eh, eh.
Alafu unapata mwanamke anakutenda mambo kama haya.
So unasema
Haiwezi.
Haiwezi kuwa poa lakini.
Kweli.